Ushauri wangu haraka haraka kuhusu hawa panyarodi.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Hawa panyarodi ni wakulipua mbaya mbovu. Yaani panyarodi, nataka niwatumie ujumbe pale mlipo. Hivi mmeona jinsi gani Mheshimiwa Rais hajacheza na utalii? Mnacheza na kazi ya rais. Nyie ni magaidi. Yaani panyarodi ni magaidi, na hawa magaidi tusipowachukulia hatua za ajabu kwa jina la Mwenyezi Mungu wataharibu uchumi, wataharibu utalii, wataharibu Tanzania kama Tanzania, na hatuwezi kukubali huo ujinga. Nafikiri kwamba nimefurahi kuona wadau wanaojitokeza kusaidia jeshi la polisi kwa kutoa magari yao binafsi. Nafikiri tusimame wima, tusaidie jeshi la polisi kwa kushirikiana nao kutoa taarifa za hao watu.
It sound right, boy.
Hao panyarodi sio kwamba watu pengine hawajui. Ni watu mnaishi nao mtaani. Kwa hiyo hakika mimi nafikiri mtu yeyote anayecheza na chezea amani ya Tanzania, anayecheza na amani ya kwetu, alipuliwe chapu. Yaani hakuna huruma na huyo mtu. Kwa hivyo napongeza sana jeshi la polisi lililoua hawa majambazi sita. Sasa hawa waliobakia hawa, mimi niko tayari hata kutoa mali zangu, magari yangu, niko tayari kununulia jeshi la polisi la Arusha ili tulinde jiji letu la usalama. Nitawanunulieni drone. Niko tayari kuwanunulia drone ambayo ina kitu kinaitwa night vision. Unaona kabisa hawa watu wakati wewe hawakuoni. Ni swala la kushirikiana tu. Lakini nimesikitika kuona vifo vinavyoendelea na hawa panyarodi. Hawa wapumbavu hawana huruma. Kwa hivyo na sisi tuwalipue tu cha. Swala la tatu nimeona kwenye habari za mitandaoni hapa kwamba Arusha kuna mamilioni yameliwa ya watu wa bodaboda. Yaani hii taarifa ambayo wamekula pesa za bodaboda inasikitisha sana. Yaani unamuibia bodaboda kijana anayejaribu kutafuta maisha yake, alafu mnakuja mnakula mamilioni ya bodaboda. Arudisheni pesa hizo, zirudishwe. Milioni mia ngapi?
It sound right, boy.
300. Mia ngapi? Mmekula hela za bodaboda. Okay, cha moto mtakiona. Usicheze na bodaboda. Alafu hawaitwi bodaboda, wanaitwa maafisa usafirishaji.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Mnakula pesa ya maafisa wanaosafirisha watu, mtarudisha mali hiyo. Poleni, lakini moto unaenda kuwaka. Moto unaenda kuwaka. Na nafikiria kwamba nirudi katika issue ya panya road. Iwe kwamba kama wewe unamjua panya road na umtaji, pia na wewe uhusike. Ndiyo, mimi nikikujua na kutambua hapo hapo na kulipua cha. Kwa hivyo Watanzania wenzangu, tushirikiane kuwaleta kati hawa panya road, vibaka hawa, ili wakatwe na nini vidole kidogo. Mada ya tatu, leo ni Sunday.
It sound right, boy.
Leo ni Sunday. Kesho ni Monday. Kesho siku ifuatayo ni Jumanne. Tunazindua upya The Banana House ya Arusha Tanzania, na Ijumaa tunazindua upya Bougainvillea Iliboru. Nimeamua kuweka hela ya kutosha ili niweze kuandaa sehemu ya kulisha watalii, sehemu ya kulisha Watanzania, ya kuwapatia sehemu ya kupumzika, ya kutuliza mawazo, sehemu ya kujiburudisha. Hata uje na miguu mitatu sifungi, ninafungua upya, nimeajiri upya, nimedeploy wafanyakazi sehemu mbalimbali za Tanzania. Hapa Arusha tunafungua Jumatano Banana House, tunafungua Ijumaa Bougainvillea iko Iliboru kisiwani. Waendesha utalii mnakaribishwa mjionee vitu vizuri.
It sound right, boy.
Msipende kubananana hapa uzunguni katikati ya mji hapa.
Tokeni nje kidogo, alafu muone kilichoko cha kuofa wageni wenu. Nawakaribisha sana. Naitwa Opi Moyo Safi. Kuanzia kesho nitarudi Studio 7 Cloud 9. Nitakuwepo nchini Marekani kwa kufanya uhamasishaji wa kufukua panya road. Naanza kesho Jumatatu. Ciao. Thank you very much. Bye bye.